Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Nikusihi uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Leo tunaendelea na ushuhuda wa Gracia Aikoe kutoka Togo, sehemu ya 3. Baadhi ya mambo ya mbinguni na kurudi karibuni kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Siku hiyo nikiwa ofisini kwangu nilikuwa naelekea nyumbani. Ndipo nilipofahamu kuwa waombezi watakuwa wanafunga safari kwenda kusali porini mahali maalumu kwa ajili ya kujiandaa na kipindi cha Pasaka. Hapo awali walikuwa na mwezi wa maombi na watu walikuwa wakihudhuria kila wiki. Niliposikia kuhusu maombi haya msituni, nilihisi kwamba nishiriki. Mchungaji alishangaa kusikia kuhusu kupendekezwa kwangu na maombi haya kwa sababu nilikuwa Mkristo vuguvugu sana. Wakati fulani nilikuwa karibu kubadili mawazo yangu, lakini mke wa pasta alinitia moyo kuhudhuria. Tulipokuwa tumefika mahali pa kusali pale porini, tulianza kutafakari. Kisha mchungaji akatuomba tuiombee nchi yetu, Jamhuri ya Togo, na pia amani katika nchi hiyo. Tukiwa tunasali pale msituni, niliishia kulala, lakini mchungaji alikuja kuniamsha. Nilianza kuona maombi haya kuwa magumu sana na nikaanza kujutia kuja. Baadaye nilianza kumwimbia Bwana wimbo wa kumwabudu. Niliimba kwa muda mrefu sana, na hivi kwamba sikuweza kujizuia kuimba. Nilikuwa kama nikijitahidi kujizuia kuimba. Wakati nilipoacha kuimba, kitu kilitokea. Niliona nuru ikitoka mbinguni na ikanimulika. Niligundua kuwa nuru hii haikuwa na uhusiano wowote na jua. Kulikuwa na joto kali siku hiyo, lakini mwanga huu ulikuwa tofauti na jua. Kisha nikaona viumbe wawili wakinikaribia. Walikuwa na mabawa mawili kila mmoja. Hawakuwa weusi wala weupe, bali walikuwa warembo kupindukia. Walikuwa wamevaa mavazi ya kung'aa na meupe safi kabisa. Yalikuwa yakifika miguuni mwao na kung'aa. Kwa hiyo nilipoona viumbe hawa vinashangaza vya nuru, niliogopa. Nilisema, tafadhali msinifuate. Sitakataa kuomba tena. Kwa kweli nilikuwa nikilalamika na kunungunika juu ya programu hii ya maombi. Kwa hivyo nilidhani kwamba malaika hawa wawili walikuja kwa ajili hiyo, na nikaanza kuwakimbia, lakini punde nilikuja kugundua kuwa sikusogea, japo nilijihisi nakimbia. Malaika waliendelea kushuka na walikuwa wakinikaribia. Walipofika karibu, waliacha kuteremka na wakajisimamisha angani. Hawakugusa ardhi. Niliona kwamba malaika hawa walikuwa na nywele nyingi za kufunga na kufikia viuno vyao. Walikuwa wakinitazama mimi, pia nilikuwa nikiwatazama, lakini niliona walikuwa wamejaa huruma na upendo. Hivyo nilipoteza hofu yangu. Niliona kwamba hawakuwa wenye nia mbaya au wenye kutisha. Kwa kweli walikuwa wamejaa upendo na huruma. Nilishangaa malaika wawili walipozungumza. Kwa kweli walizungumza kwa pamoja, lakini nilisikia sauti moja tu badala ya mbili. Na maanisha wawili hao walizungumza kwa wakati mmoja, lakini nilisikia sauti moja tu, na walizungumza kwa sauti nzuri sana na nyororo na kwa kuiana. Wakaniambia, Gracia, usiogope, tufuate tu. Walizungumza nami kwa lugha yangu ya asili. Nilipozungumza nao kwa Kifaransa, wao pia walijibu kwa Kifaransa. Mpendwa, Mungu ni Mungu. Anajua lugha zote za nchi zote za dunia hii. Malaika wawili waliponialika kuwafuata, ilikuwa mara moja. Sijui ilikuwaje, lakini papo hapo nilijikuta nipo mikononi mwao na nikagundua kuwa nilikuwa nimevaa vazi la rangi nyeupe kabisa inayong'aa sawasawa na malaika hawa wawili. Pia nilikuwa nikiangaza kama hawa malaika wa nuru. Tofauti pekee ni kwamba wao walikuwa na mbawa. Baadaye tulianza kupanda angani.
Hatukuwa tukisafiri kwa ndege au kitu kinachoruka. Tulipokuwa tukiruka angani, niliona mandhari, nyumba na miti, kisha nikaona mawingu angani. Nilijawa na furaha. Tukiwa tunasogea na baada ya kuvuka mawingu, tulifika kwenye jiji zuri sana. Msamiati wa kibinadamu ni duni sana kueleza uzuri wa mbinguni. Huwezi kueleza mbingu kwa maneno ya kidunia. Sikuweza kuona kikomo cha mji huu wa milele, ilikuwa ni kubwa. Niliona kwamba tulipofika wale malaika wawili walitua kwenye lami ya mji wa mbinguni. Lakini walipokuwa duniani walijisimamisha kwenye nafasi na hawakugusa ardhi. Niliona barabara nzuri na pana zilijengwa kwa nyenzo za mbinguni na mawe ya thamani kuliko dhahabu. Katika ufalme huu wa mbinguni kulikuwa na vidimbwi vya maji meupe kama bilauri. Jiji lilikuwa na amani. Utajua kwamba uko katika jiji la amani na hapakuwa na kelele katika sehemu hii ya jiji. Hapakuwa na jua, hakuna mwezi wa kuufanya mji huu kuwa mwepesi, isipokuwa kwa utukufu wa Mungu. Hata hivyo, kulikuwa na upepo mtamu na wa kuburudisha ulikuwa ukivuma katika jiji lote, na nilihisi harufu nzuri na manukato kila mahali. Katika mji huu safi na mtakatifu, Bwana Yesu alitayarisha ufalme huu kwa wale waliojitakasa, wale waliofanya mavazi yao kuwa meupe, kwa sababu hakuna chembe ya dhambi mbinguni. Tukiwa tunasogea, nilianza kusikia sauti na mdundo mzuri ukivuma mjini hapo. Japo sikuwaona watu walikuwa wakiimba wimbo huo, sikuweza kufikiria kitu chochote kizuri kama mbingu. Sikujua kwamba ufalme wa mbinguni ulikuwa halisi na wa kushikika. Ndugu zangu, niwatie moyo na kuwajulisha kwamba tuna kitu cha thamani. Tunao mji wa milele na mtakatifu tuliotayarishiwa kwa ajili yetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakosa maneno ya kuelezea mbingu. Inapokuja balaa na mateso, tufurahi, maana sisi ni wageni na wasafiri katika dunia hii. Wakati wa shida tujiimarishe, kwani sisi sio wa hapa na tutaenda kwenye mji wa milele na mtakatifu. Wacha ni kuombe ufanye chochote kinachohitaji dhabihu ili uhesabiwe kuwa unastahili kuingia mbinguni. Usiruhusu masuala ya maisha ya kukatishe tamaa. Jitie nguvu katika Bwana na uelekeze macho yako kwenye mji wa milele na ufurahi, kwa maana umilele umewekwa mbele yako. Nilikuwa nikitazama na kustaajabia mji huu wa mbinguni. Nilikuwa na maswali mengi sana. Sikuweza kuendelea kutembea pamoja na malaika kwa sababu nilikuwa nikitazama na kutafakari jiji hilo. Kisha nikawauliza wale malaika wawili, ni nini kinatokea mahali hapa? Mahali hapa ni nini? Malaika wawili walinijibu na kuniambia, Gracia, tumepokea maagizo moja kwa moja kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na tumekubali kufanya kazi nawe, lakini hatutaki utuulize maswali mengi. Tunataka tu uchukue wakati wako na uangalie. Tukiwa tunaendelea kusogea, tukakutana na watu watatu. Ninaweza kuwaelezea kuwa walikuwa vijana. Walikuwa na ndevu zilizofika kifuani mwao, lakini kilichonishangaza ni kwamba walionekana kama vijana. Kwa kweli wanaonekana kama umri wa miaka 16. Walikuwa wamevaa mavazi safi yenye kung'aa. Nilikuwa nikiwatazama kwa mshangao. Niliwauliza wale malaika wawili, viumbe hawa wazuri ni kina nani? Malaika wawili walinifunulia watu hawa watatu walikuwa wazee wa Agano la Kale, yani Daudi, Eliya na Musa. Daudi alikuwa katikati yao. Wazee hao hawakuonekana wazee kabisa. Kwa hakika waliuishwa na kuvikwa ujana na kutokufa. Kwa kweli hapakuwa na mzee katika jiji hili la milele. Kila mtu alionekana kijana hata kama ameishi miaka 100 duniani. Ukifa ndani ya Kristo unauishwa na kuvikwa utukufu. Nyuma ya hao wazee watatu niliona mamilioni ya roho zenye furaha katika ufalme huu wa mbinguni. Baadaye tuliwaacha wazee hawa na tulipokuwa tukisonga mbele, niliona nyumba nyingi ambazo hazijakamilika. Vilikuwa ni chumba kimoja cha kulala, vyumba viwili au vitatu. Nyingine zilikuwa na ngazi nyingi, lakini nyingi za nyumba hizi hazikukamilika. Baadhi ya nyumba hizi zilikosa paa, nyingine zilikuwa hazina madirisha wala milango.
Bado nyumba hizi hazikujengwa kwa mbao za matofali au udongo au nyenzo za nchi kavu, bali zilijengwa kwa vifaa vya mbinguni na mawe ya thamani. Hakuna kitu kutoka duniani kilitumika kujenga nyumba hizi. Kisha nikawauliza wale malaika wawili waliokuwa wakisafiri pamoja nami, kwa nini nyumba hizi hazijakamilika? Malaika hao waliniambia, Gracia, nyumba ni mali yako, wana wa Mungu, lakini wewe si mwaminifu katika kutoa zaka, ndiyo maana hazijakamilika. Kisha nikawauliza wale malaika wawili, je, nina nyumba hapa mbinguni? Malaika wawili walinitazama kwa macho yao ya huruma na wakasema, ndiyo Gracia, unayo nyumba hapa. Kisha wakaenda kunionyesha nyumba yangu ambayo ilikuwa bado kwenye ngazi ya msingi. Sikuamini kwamba msingi huo ulikuwa nyumba yangu. Malaika walikuwa wanasoma mawazo yangu, wakasema, Gracia, umekuwa si mwaminifu na unaiba zaka na matoleo kutoka kwa Mungu. Wewe si mwaminifu. Moyoni mwangu nilijua kwamba malaika walikuwa wanasema ukweli. Sikuwahi kuwa thabiti katika suala la kutoa. Kisha malaika akanionyesha nyumba za watu wa Mungu ninazozijua. Nikamuuliza malaika, nifanye nini ili niwe na kasri nzuri mbinguni? Malaika akajibu, kwanza lazima ulipe ulichomwibia Mungu kwa ziada. Basi ni lazima kupanda katika uinjilisti, sadaka na zaka, hufanyiza vifaa vya ujenzi kwa ajili ya nyumba yako. Mpendwa, imeandikwa katika Malaki 3 na mstari wa 9, mmelaaniwa kwa laana, kwa maana mnaniibia mimi, taifa lote. Leteni zaka yote ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu sasa kwa hili, asema Bwana wa majeshi, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha. Nami nitamkemea alaye kwenu, wala hataoza matunda ya nchi yenu juu yenu, wala mzabibu wao hautatoa miiba juu yenu katika shamba, asema Bwana wa majeshi. Baada ya kutembelea nyumba yangu, niliona mamilioni ya watu kwenye boma. Malaika wawili waliniambia kwamba kati ya umati huu wao ni wachungaji, wainjilisti, mashemasi na wengine. Malaika walisema watu hao wanamtumikia Mungu duniani kwa miaka mingi, lakini walishindwa kujijengea nyumba mbinguni. Hivyo wakaishia kuishi kwenye mahakama ya pamoja au mahakama ya nje. Ukishindwa kuwa mwaminifu katika suala la kutoa kwa masikini au kusaidia kazi ya Mungu, utaishia kukosa nyumba mbinguni. Utaishi katika mahakama ya nje. Mpendwa, ngoja nikusihi, kwa vile unapata nafasi ya kwenda mbinguni, itakuwa ni jambo la busara kwako kufikiria kujijengea nyumba au jumba la kifalme huko mbinguni. Hilo ni juu yako. Ni lazima tu ulipe zaka na matoleo. Unapaswa kuzingatia kutoa sadaka na kufanya hisani kuwatembelea masikini na wahitaji. Baada ya kupita kiambaza hiki, ndipo tukaishia mbele ya kitalu. Kulikuwa na watoto wengi waliovaa nguo nyeupe kama vile uzazi wote. Niliwauliza wale malaika wawili kuhusu watoto hawa na nikaambiwa kuwa hawa ni watoto waliotolewa mimba. Malaika walisisitiza kwamba kila mmoja wa watoto hawa alikuwa akilipiza kisasi dhidi ya vikundi vilivyochangia vifo vyao. Sio tu mama au baba, bali daktari aliyefanya upasuaji pia. Kisha malaika akaniambia, Gracia, ni wakati wako wa kurudi duniani. Tutarudi saa 10 jioni kukuchukua tena, lakini katikati utapoteza usemi wako. Sikupenda wazo la kurudi duniani, kwa hiyo niligoma. Kisha malaika akaniuliza, Gracia, huna nyumba hapa, je, utakaa wapi? Niliwajibu wale malaika wawili, hata kama sina nyumba hapa, niko tayari hata kulala barabarani kwenye bustani. Lakini kwa sekunde iliyogawanyika tulirudi duniani. Tulipofika kwenye kile kichaka nilichoacha waombezi, niliona kwamba wale malaika wawili walikuwa hawatembei ardhini kama huko mbinguni. Kweli dunia imeharibika na imechafuliwa. Malaika wawili waliniambia, Gracia, unaona mwili umelala pale chini ya mti, ni wako, rudi tu ndani yake. Kisha nikarudi mwilini mwangu na nikarudiwa na ufahamu. Watu walikuwa katika kuchanganyikiwa.
Walidhani nimeumwa na nyoka, kumbe nilichukizwa na dunia. Sikuweza kuvumilia tena. Watu wengi hawawezi kufikiria uzuri wa mbinguni. Ilikuwa saa 10 jioni nikiwa nyumbani, nilianza kuhisi hisia za ajabu, kisha nikatoka nje ya mwili wangu. Niliona mwili wangu wenyewe ukiwa umelala chini. Nilijaribu kugusa mwili wangu lakini sikuweza. Kisha nikaona wale malaika wawili waliokuja mbele yao walikuwa wamesimama kwa umbali fulani angani. Kisha ghafla mimi na malaika tukasafirishwa kurudi kwenye mji wa milele. Mpendo wangu, mbingu ni nzuri sana. Kuna barabara nzuri na kubwa zilizojengwa kwa mawe ya thamani kuliko dhahabu, na kuna madaraja mazuri mbinguni. Niliona madimbi mengi ya maji meupe. Malaika wawili walinichukua mahali ambapo walikuwa wakitengeneza taji za waumini. Hizi zilikuwa taji za maumbo na saizi zote. Sizungumzii taji la Miss Afrika au Miss Togo. Huwezi kulinganisha taji hizi za waumini zilizojengwa kutoka kwa mawe ya thamani kuliko dhahabu. Niliwauliza wale malaika wawili kuhusu hizi taji. Waliniambia, Gracia, unapokuwa muumini aliyezaliwa mara ya pili na unashiriki Injili, ikiwa utapata watu waokoke, basi mara moja malaika wataanza kukutengenezea taji. Taji hizi zote unazoziona hapa ni kwa ajili yenu ninyi watoto wa Mungu mnaowaleta watu katika ufalme wa mbinguni. Kadiri roho zilizookoka ndivyo kazi zinavyozidi kupamba ajira na pambo zaidi kwa ajili ya taji lako. Imeandikwa katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 9 na mstari 25. Na kila mtu ashindaye ana kiasi katika mambo yote. Sasa wanafanya hivyo ili wapate taji iharibikayo, lakini sisi tupate ile isiyoharibika. Kuna Wakristo ambao hawaoni uinjilisti kama wajibu, kwa hiyo hawana mataji. Kwa watu wengine uinjilisti sio kipaumbele chao. Upendo kwa roho ambazo tunaokoa italeta taji katika maisha yetu. Kutakuwa na matunda na thawabu. Umekaa ndani ya Kristo kwa miaka mingi, lakini hukuwahi hata kumleta mtu mmoja kwa Kristo. Ina maana huna taji mbinguni. Rafiki zangu, huu ni wakati wa kwenda kutangaza habari njema ya Injili katika ulimwengu huu wa giza. Tuliendelea na safari yetu katika ulimwengu wa mbinguni na kisha tukafika katika eneo la mbinguni. Niliona malaika pekee katika kaunti hii ya ufalme wa milele na walikuwa ni wengi. Ufalme wa mbinguni umeundwa na kupangwa sana. Niliona umati wa malaika katika eneo hili. Wote walikuwa wamevalia mavazi meupe yenye kumetameta. Baadhi yao walikuwa wakipiga vinubi vyao na wimbo mkubwa ulikuwa ukivuma. Niliwauliza malaika pamoja nami kuhusu umati huu wa malaika wanaoimba nyimbo na ala. Niliambiwa kwamba kundi hili la malaika wanaitwa maserafi. Daima wanaimba na kumwabudu Bwana. Ufunuo 5 mstari wa 11 hadi wa 12. Kisha nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi, na wale wenye uhai na wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na maelfu ya maelfu, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kuupokea uwezo na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Tuliendelea na ziara yetu katika ulimwengu wa mbinguni. Tuliondoka katika eneo hili la maserafi na tulipokwenda kutembelea mikoa mingine ya malaika, hili lilikuwa kundi jingine la malaika tofauti na maserafi. Katika kundi hili malaika walitisha kuwatazama kuwa walikuwa na nguvu na umakini. Waliwekwa kama wapiganaji. Malaika hawa walikuwa wapiganaji, walionekana tayari kwa vita. Ukiwaona utatishwa na sura zao. Walikuwa wameshika panga ndefu. Niliwauliza wale malaika wawili, kwa nini malaika hawa hawampigii Mungu vinubi na nyimbo? Walijibu, Gracia, malaika unawaona hapa ni wapiganaji. Kusudi lao ni kupigana vita kwa ajili ya kanisa duniani. Mpendwa, kuna kikosi cha malaika kinachopigana duniani. Kwa hiyo vita sio vyako tena. Unaweza kumwomba Bwana atume malaika yake wa vita kwa ajili yako katika pambano lako, kama ilivyoandikwa katika Waefeso 6 mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama.
Wakati huu dhidi ya uovu wa kiroho huko juu ya maeneo. Baada ya kuacha hao malaika wapiganaji, nikaona kundi jingine la malaika. Niliambiwa kwamba hao walikuwa malaika walinzi. Malaika wawili wakaniambia, hawa ndio waliowekwa upande wako kukulinda kila siku hapa duniani. Imeandikwa katika Zaburi 34 na mstari wa 7. Malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Tuliendelea na safari yetu pamoja na wale malaika wawili. Kisha nikaona kundi jingine la malaika. Malaika wawili waliniambia, Gracia, sisi ni sehemu ya kundi hili la malaika unalowaona hapa. Sisi ni malaika ambao Mungu aliwatuma duniani kukusanya maombi na dua, na pia tunakuletea majibu ya maombi yako. Mpendwa, kila unapoomba malaika huja na kukusanya maombi yetu na wanarudi duniani na majibu. Imeandikwa katika Danieli 10 na mstari wa 12. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako kuelewa na kujirudi mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, na nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Kisha tukaendelea na safari yetu na kufika mbele ya bustani. Ilikuwa ni bustani kubwa yenye maua ya aina mbalimbali yakichanua na kupunga mkono. Hakukuwa na malaika wa kutunza bustani hii, lakini ilikuwa ni nzuri. Katikati ya bustani hii kulikuwa na mti mkubwa na aina nyingi za matunda yake. Ilikuwa umeandikwa kwenye shina la mti, mimi ndimi mti wa uzima. Wale malaika wawili wakasema, mti huu ni Yesu Kristo, na yeyote alaye matunda ya mti huu hata kufa bali ataishi milele. Niligundua kuwa nilikuwa mbele ya mti wa uzima. Ukubwa wa maandishi kwenye mti huu ulimaanisha kwamba haikuandikwa kwa mkono wa mwanadamu. Unaweza kuiona kwa mbali na ilikuwa kubwa sana. Kwa kweli jiji hili la mbinguni, maandishi yalikuwa makubwa sana na yangeweza kuonekana kutoka mbali. Niliwauliza wale malaika wawili, kwa nini maua katika bustani hii yanapeperushwa? Maua haya yanamtukuza Bwana, malaika walisema. Kama ilivyo sawa na tukinyamaza miamba itamtukuza Bwana. Wapendwa, tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kujifunza kumtukuza Bwana. Baada ya kutoka kwenye bustani tukufu, tulifika mbele ya mlango mkubwa unaong'aa. Lango hili halikutengenezwa kwa mbao au nyenzo za nchi kavu, bali mawe ya thamani kutoka mbinguni. Katikati ya lango hili liliandikwa, karibu katika ufalme wa mbinguni. Maandishi yalikuwa katika tabia kuu kuonyesha kwamba hii haikuandikwa na mkono wa mwanadamu. Chini ya maandishi haya kulikuwa na maandishi ambayo yalisema, mimi ndiye lango. Nilipokuwa nikikaribia lango, nilisikia sauti yenye nguvu na upole ikisema, Gracia, mimi ndiye lango. Kisha lango la dhahabu likafunguka lenyewe bila kuingia kati ya malaika. Mpendwa, maisha unayoishi duniani yatafanya lango la mbinguni kujifungua lenyewe. Unaweza kuwa unafunga lango la mbinguni kwa jinsi unavyoishi maisha yako. Kisha tukaingia kwenye lango la ufalme wa mbinguni na niliona meza. Ninaweza kukadiria ukubwa wa meza hii kati ya mita 8 za mraba. Niliona aina tofauti za matunda ya mbinguni, lakini niliweza kutambua matunda aina mbili ambayo ni tufaa na zabibu. Kwenye meza hii pia kulikuwa na vikombe vingi vya kioo vilikuwa vyema na safi. Nilikuwa na hisia kwamba Bwana Yesu alikuwa karibu kuwapokea wageni fulani kwa karamu, na kwamba kila kitu kilikuwa tayari na kimetayarishwa kwa ajili yao. Niliona sufuria mbili zilizojaa maua ya mbinguni. Nilikuwa karibu kuchukua kitu kwenye meza wakati malaika alinikaripia kwa mara ya kwanza kwa sauti yenye nguvu. Usiguse kitu chochote Gracia, hustahili na hujajitayarisha. Kisha nikasikia sauti yenye nguvu niliyoisikia hapo awali ikisema, mimi ndiye lango. Sauti iliyozungumza kwa mara ya pili na kusema, Gracia, binti yangu, kila kitu kimetayarishwa na tayari kwa mimi kulipokea kanisa, bibi harusi wangu.
Baada ya mlio wa sauti, wale malaika wawili waliniambia, Gracia, Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba anarudi. Tuambie kwamba anarudi hivi karibuni. Nenda ukawaambie ulimwengu wote kwamba kila kitu kiko tayari na kimeandaliwa kwa ajili ya Bwana Yesu kumpokea bibi harusi wake. Lakini lazima uambie ulimwengu kwamba kuna masharti na wajibu wa kutimiza ili kuketi katika meza hii pamoja na Bwana Yesu Kristo katika ufalme wa mbinguni. Sio kila mtu ataketi kwenye meza hii. Waambie ulimwengu na kanisa kwamba wanapaswa kuvikwa vazi la harusi ambalo ni safi na lisilo na mawaa. Vazi hili la harusi linawakilisha aina ya maisha wanayoishi. Hata wakaribisha kwenye meza hii walio katika uasherati, uchawi, uongo na unafiki. Tabia hizi zinawakilisha mavazi yenye madoadoa. Ili uhudhurie harusi ya mwanakondoo lazima uwe na mwaliko na utayarishe vazi lako kwa wale wanaoishi maisha mawili, hawataingia. Kisha wale malaika wawili wakasema, Gracia, ukifunga mdomo wako licha ya kile ulichokiona, kutakuwa na damu katika mkono wako. Damu ya watu ambao wangeweza kuokolewa kwa ushuhuda wako itakuwa mkononi mwako. Kisha wale malaika wawili wakasema tena, Gracia, ukirudi duniani na kuishi jinsi unavyotaka, hutapokelewa kwenye meza hii isipokuwa ukijitakasa. Kisha tukaiacha meza hii na tukaendelea na safari yetu katika ufalme wa milele wa mbinguni. Kisha tukafika mbele ya kitabu kikubwa sana. Kilikuwa kitabu kikubwa sana. Ilikuwa na urefu wa mita 1 na upana wa mita 4 na kilikuwa kinang'aa sana. Malaika akasema, katika kitabu hiki majina yako na matendo yako yameandikwa. Kila kitu unachofanya na kila tendo linarekodiwa hapa. Imeandikwa katika Malaki 3:16. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, Bwana akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili waliomcha Bwana na kuwaazia jina. Wale malaika wawili waliniambia, Gracia, katika maisha ya mwanadamu kuna mambo mawili. Kwanza, unapompokea Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na unatembea kulingana na maandiko, ukifa malaika watatumwa kukupeleka mbinguni. Hali ya pili ni kwamba una Yesu lakini unaishi maisha mawili. Ukifa utaenda kuzimu. Mwanadamu anapozaliwa pale alipoanza kutofautisha mema na mabaya, kitendo chake kitaandikwa katika kitabu hiki kikubwa. Ikiwa mtu huyo alimpokea Bwana Yesu Kristo maishani mwake, dhambi zake zote zitafutwa kwa sababu alikuwa mjinga. Kwa hiyo sasa hapatakuwa na hukumu. Lakini sasa ikiwa ndani ya Kristo na alikuwa na ujuzi, ndipo hukumu inapokuja, kwa sababu anaijua kweli na jina lake limo katika kitabu cha uzima. Lakini alipoanza kutenda dhambi tena, kutakuwa na taa nyekundu inayowasha jina lake. Hii inaonyesha dhambi ambayo hazijaungamwa. Taa nyekundu pia inaashiria hatari, lakini alipokiri dhambi yake, basi taa nyekundu itatoweka. Lakini akishindwa kuungama na kufa, hiyo taa nyekundu italifuta jina lake katika kitabu cha uzima. Ndiyo maana kuna Wakristo wengi wako kuzimu. Nilipofika mbinguni, nilitazama sinema ya maisha yangu. Namaanisha tangu kuzaliwa kwangu kila kitu kilirekodiwa. Huwezi kukataa chochote. Mbinguni ni sehemu kubwa, ni mahali pasipo na mipaka. Kuna barabara nyingi mbinguni na ni pana na zimejengwa kwa mawe ya thamani kuliko dhahabu. Utaona madaraja mazuri na ya dhahabu. Utaona bahari nyingi za kioo, filimbi na safi. Kisha tukafika mahali pale mjini ambapo niliona miale mikali ya mwanga ikitutoka na ndani ya mwanga nilimwona mwanaume akitembea kuelekea kwetu. Nilitaka kuona uso wake, lakini sikuweza kwa sababu ya mwanga, na nilianguka kwenye miguu yake. Kisha nikaona viatu vyake ambavyo havina kitu chochote katika ardhi. Viatu vilivyotengenezwa kwa dhahabu, vya thamani zaidi kuliko dhahabu ya duniani. Viatu hivi vya dhahabu vilikuwa karibu nusu mita. Vazi lake lilikuwa limejaa alimasi. Alikuwa na mshipi wa dhahabu ukimulika kiunoni mwake. Alikuwa na taji kichwani mwake. Kipenyo cha taji lazima iwe karibu mita 5. Hebu wazia jinsi alivyokuwa mkubwa.
Huu si ukubwa wa wastani wa binadamu. Kisha yule mtu akaniambia, Gracia binti yangu, nenda ukawaambie watu wangu kwamba ninarudi upesi sana. Waambie kwamba siji kwa ajili ya watu wasio waaminifu, waliotiwa unajisi na uchafu, bali ninakuja kwa ajili ya watu watakatifu na wenye haki waliotayarishwa kwa ajili yangu. Bwana Yesu akaniambia, rudi ukawaambie watu wangu, usipowaambia nitakuomba utoe hesabu kwa damu yao. Amen. Nashukuru sana kwa kusikiliza ushuhuda huu. Nikusihi uendelee kufuatilia shuhuda nyingine zinazofuata. Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi basi wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Mungu akubariki.